Tumewapromise, tumewaahidi.
Mm.
Ahidi, watu wengi hawajui kusema neno ahidi, wanasema tumewaahidi. Tumewaahidi watazamaji wetu kwamba tutawapa dawa ambayo si ya ni ya kienyeji, lakini ambayo imekusaidia wewe practically, na ni vizuri tukaizungumzia hiyo dawa, mtu aisikie, ajipime, apate kujua kwamba anawasiliana na wewe au vipi, kwa sababu imekusaidia.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama imekusaidia, hutakuwa mchoyo kushare na watu ambao wanafanya kazi hii ya kufuga kuku. Ni dawa ambayo au imewezesha kuku wako asipate ugonjwa wa ndui, ugonjwa ambao ni very common kwa kuku na unaondoka na kuku wengi. Hebu niambie kuhusiana na hiyo dawa.
Yeah, hiyo dawa sio kwamba nitakuwa na maelezo marefu kwamba unachanganya nini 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 na nini, ila ukweli ni kwamba ukienda kwa wataalamu, wataalamu hawawezi kukushauri kuhusiana na dawa za asili, yaani za kienyeji tu hizi, umeona eh? Lakini mwanzo mimi haikuingia akilini, lakini baadaye ikaingia akilini baada ya kuona matokeo kwa mtu ambaye ameitumia na imemsaidia. Umeona eh? Kwa hiyo kama mwanzo nilivyokuambia, hata katika ufugaji wangu nilitafuta mtu ambaye amefuga, nikaona, ndo nikaamini. Umeona eh? Kwa hiyo pia
Hivi tumtafute nini yule mtu?
tunaweza tukamtafuta, inategemea na yeye, maana sio kila mtu anakuwa tayari kwenye haya makamera yenu.
Okay, tutajaribu, ila ana kuku kama wangapi kipindi unamtembelea?
Sasa yule mtu alikuwa na kuku kama 3,000.
Na amefanikiwa.
Sasa kwanza kukuta kuku 3,000 lazima utamwamini tu, yaani wote wapo pale wakubwa na wanataga.
Okay, kwa hiyo
Na ni kitu ambacho hatukuambia wafugaji ni watazamaji ni kwamba kuku nao wazungumzie hapa ni wa mayai.
okay.
Of which hiyo itakiwa mapema kabisa watu wafahamu. Hiyo dawa inatibu magonjwa mengi na inakinga magonjwa mengi. Inakinga ugonjwa wa ndui, inakinga mafua, minyoo, kideri na magonjwa mengi. Na unaweza usiwape chanjo yoyote ile ambayo huwa wataalamu wanaziamini. Umeona? Lakini mimi kama mimi sikuamini. Umeona, sikuamini, ilibidi zile chanjo za mwanzo nizingatie. Yeah, lakini kitu muhimu nilichomuuliza ni kwamba hivi kwa mfano nikiwapa chanjo hizi za kitaalamu nikawapa na hiyo, kuna shida? Akaniambia haina shida, hiyo wala haina ugomvi wowote na hiyo. Kama utakuwa huamini wewe wapo tu hizo chanjo za kawaida. Lakini tumeona kuku wengi wakipewa chanjo za kawaida na wakiendelea kuumwa. Umeona kuku amepewa chanjo na kuja kuta mtu anasema nimewapa chanjo ya kideri na kuku wangu ameumwa kideri. Nimewapa chanjo ya ndui na kuku wangu ameumwa ndui. Changamoto mojawapo ndipo tumezungumzia habari ya madawa feki na nini. Umeona, na pengine siwezi kujua wakati mwingine pengine umewapa dawa original na bado ameumwa, sijajua ni nini. Lakini ukweli mimi nikakubali kuwapa hiyo dawa nyingine. Nikawapa, nilivyowapa kulingana na maelekezo ya hiyo dozi, nikawapa. Kwa kweli mimi nimewapa kuku wangu chanjo ya ugonjwa unaitwa gombora, ambao ni ugonjwa mbaya sana. Lakini pia nikawapa chanjo ya kideri. Umeona eh? Ya chanjo ambayo sijawapa ni ya ndui.
Okay.
Mpaka hivi sasa nazungumza wana miezi 4 sijawapa chanjo ya ndui na yani sijapata shida ya huo ugonjwa. Umeona eh? Ugonjwa ambao unasumbua sana. Kwa hiyo nimewapa hiyo dawa, hiyo dawa imesaidia, yani kuku hawajaugua, hawajapata shida yoyote zaidi ya hayo ambayo nakwambia ni kuna shida zilitokea. Maana unaweza ukawapa dawa nzuri ambayo inasaidia, lakini kama mazingira yako hujayatengeneza hataumwa tu. Umeona? Kwa sababu unajua ukisema ya hawana shida sasa hivi nina dawa, umeona, Ina maana tatizo litaendelea kuwa hapo. Umeona? Ni sawa sawa leo useme tumegundua dawa ya ukimwi. Yaani ukishasema tu kuna dawa ya ukimwi tayari, watu watajiachia. Si dawa ipo? Watu watajiachia. Umeona? Na hiyo ndio siri kwa wanadamu wengi kwamba dawa ipo sasa, kwa hiyo unawaacha tu. Kwa hiyo wataendelea tu kuumwa. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatafuta solution ya changamoto zile zinaleta magonjwa. Ukitumia dawa ambayo sasa ni nzuri, kuku wako ataenjoy hivi. Umeona? Kwa hiyo ukweli ni kwamba ni dawa nzuri ambayo ni ya unga tu, kuna dozi yake unawapa. Ukishawapa hutapata shida ya sijui ndui, sijui gumbora. Mimi kuna mtu alikuja mpaka akasema ni wewe hujasumbuliwa na huu ugonjwa mpaka leo, hata kama unatoa chanjo huwa kuna watu wanawasumbuaga sana magonjwa kama hayo. Nikamwambia inawezekana ni hii dawa ambayo nimewapa. Kwa hiyo pia nimesema niwaweke wazi watazamaji pia kuhusiana na hiyo dawa.
Sasa hebu taja namba zako kama mtu akiwa anaitaka tujue tunapata anaipataje.
Ya, namba yangu ni 0688 12 92 92.
Sawa, hiyo namba iko hapa chini. Ukitaka kumpata Mwalimu Harold Lukason, namba iko hapa chini, utawasiliana naye ujue jinsi ambavyo unaweza ukampata.
Na samani nimesema niseme hiyo dawa kwa sababu katika ufugaji unatakiwa yani utumie mbinu nyingi. Umeona mbinu nyingi. Yaani unatumia huku, unatumia huku, yani unaenda huku, unaenda kule. Umeona? Ili mradi tu uhakikishe wale kile ulichokikusudia kiweze kufanyaje? Kiweze kusogea, kiweze kufika. Umeona eh? Kama nilivyokuambia kwamba kuna watu wengine wanatoa chanjo ya kideri lakini kuku wanaumwa kideri. Mwingine anatoa chanjo hii lakini kuku wanaugua kulingana na ule ugonjwa wa ile chanjo. Umeona eh? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unajaribu kuangalia, unazama karibu kila mahali ili wewe kile ulichokusudia kiweze kufika. Inawezekana hiki kikashindwa kusaidia kikasaidia hiki. Ya, lakini hiyo dawa mimi nimeiamini kwa kiasi kikubwa sana kwamba imenisupport pia kuwafikisha hao kuku hapo walipo. Ya, pamoja na uangalifu pia.
Ni affordable by price.
Ni affordable sana. Ni affordable sana. Kama mtu atahitaji basi nitamwambia tu, anaweza kunipigia simu akaipata, hata akatumiwa hapo alipo, kokote kule inaweza kumfikia.
Jamaa asipokutumia dawa unitafute mimi.